Mukaribishe Gen Z. We jeshi, pigieni Gen Z we mwenzenu makofi.
Mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya. Mimi najua unapenda gara, lila jua ajali ni mbaya. Najua unapenda ugomvi, la jua vita ni mbaya.
Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Naona huyu ni mtu wa UDA, si ndio? Si tumjenge hata yeye. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Watu wa Njoro mpo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Iyomune ilos no Jesu. Mimi hey, huyo apewe security. Haya, bas, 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 bas. Tuelewane sasa kidogo. Mheshimiwa Kathambi, ningetaka kwanza kukushukuru sana kwa sababu ya kufikiria empowerment ya leo na kusema utaanza na wajane na wale ambao ni walemavu. Hongera sana mheshimiwa wetu. Kila mtu ambaye amezaliwa akiwa na mikono, akiwa na miguu, akiwa na macho, sio kwa sababu yeye alistahili zaidi kuliko wengine. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo hawa wenzetu ambao wako able differently, ambao wako na matatizo hiyo ya kimwili, wengine wakienda kibarua wao hawezi kwenda. Tumekuja na kusimama nyinyi siku ya leo ili hata nyinyi muheshimike, mkuwe watu katika jamii yetu ya Kenya. Wale ambao ni wajane walipoteza wake zao, wakapoteza wanaume wao, sio kutaka walitaka. Tumekuja leo kusimama na nyinyi ili na nyinyi mjisikie watu na mtambulike katika jamii yetu. Yale ambao wenzangu wameongea ni ukweli kabisa. Na wache nikuambie mambo ya uongozi, mnisikize hapa vizuri. Wananchi wa Kenya katika uchaguzi uliopita walipewa very many candidates to choose from. Tulikuwa na Mheshimiwa Ruto, tulikuwa na Mheshimiwa Raila na wengine. Hapa Nakuru tulikuwa na gavana wetu Susan na wengine ambao walikuwa wanashindana na yeye. Na Wakenya ambao hawakulala boma moja, ambao hawakupigania simu, ambao hawakuongea, Mungu aliwaelekeza. Wanjoro wakaamuka, wale wengi wakapea Mheshimiwa Kathambi. Katika hapa Nakuru sisi wale wengi kabisa tukapea Mheshimiwa gavana wetu, tukapea women rep wetu na tukapea rais wetu William Samoei Ruto. Ndio maana Biblia inasema kiongozi anatoka wapi? Anatoka wapi? Kwa sababu hawa Wakenya wote hawakuambiana, matiranire. Othe mokirire makiuga megũthiĩ gũikĩria William Samoei Ruto kura na acio angĩ othe. Na ndio tunasema gavana, tumezoea tabia mbaya hapa Nakuru. Tulikuwa kama watu wa Molo kitambo, kila mtu miaka 5 nyumbani, miaka 5 nyumbani. Niwaulize nyinyi watu, tulikuwa na Kinuthia Mbugua kama gavana wa kwanza, miaka 5 tukamtupa nje. Tukakuja tukachukua Lee Kinyanjui miaka 5 tukamtupa nje. Tuko na Susan Kihika. Niwaulize, kama wewe ni mzee, wewe bibi wa kwanza utupe, wewe bibi ya pili utupe, wewe bibi ya tatu utupe, unataka kuniambia mabibi wote ni wabaya? Hawa bibi wote wanaweza kuwa wabaya? Kwa hivyo tukubaliane, hii maneno ya one term katika Nakuru itaisha na gavana wetu kuserve a second term as a governor of Nakuru City and County. Huyu mama wetu Chelule amekuwa mama wako.
Mikia kama county MP wetu hapa Nakuru County. Gikaria, nimekusikia. Utanipanga wetu. Na kama anatuongoza vizuri kama chairman wetu katika Nakuru County, pia ataweza nitagikwana ke na mukungugu huyu kwa ya mwisho. Wale ambao wanasema garaja maisha, rais wetu alisema tutatoka kutoka production, na ndio maana fertilizer ilikuwa 6,500, sasa ni 2,500 na kila mtu anapata fertilizer. Kwa sababu ya hiyo hakuna watu wanaweka sufuria kichwa siku hizi. Kunao? Because the president had a good plan for us. So anyone coming out to compete with him, give us a better plan and we listen to you. But for now, and as long as he keeps executing the mandate he's doing, we are saying, tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Ngapi? Asanteni, nimewaletea salamu kutoka Molo constituency, na Molo constituency tunasema tamu ni ngapi? Molo tunasema season 3 loading. Karibuni kesho tuko na mpango kama huu wa empowerment pale Molo. Karibuni pia tupangane hivyo. Thank you and God bless you.